Kwamba hawa watazeeka baadaye, sisi ndio viongozi wa taifa la kesho, sisi ndio wahudumu wa taifa hili. Kwa hiyo kama tukiendelea kutumia madawa ya kulevya, kama tukiendelea kuwa na mipango ambayo inaangamiza taifa letu, kwa kweli baadaye tutakuwa na taifa ambalo ni la hovyo sana. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wenzangu, niwaombe vijana wenzangu, tuepuke matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia tuepuke makundi ambayo hayafai, kwa sababu wanasema wanasaikolojia at the age of below 18 and above, inakuwa the brain of human being is still not enough to identify or to analyze the risk. Kwa hiyo vijana wengi wanaokuja vyuoni ni wadogo. Sisi tumewapokea wanafunzi jana, ananiambia kuna mwanafunzi mmoja ana miaka 17 amekuja cheti. Kwa hiyo wale ni wadogo. Kwa hiyo wakikutana na makundi ambayo ni mabovu au makundi ambayo yana pengine wanatumia madawa ya kulevya au wale wa kwenda disco. Kwa hiyo obviously naye anaweza akaadapt ile, kwa sababu sisi binadamu tuna adaptation features. Kwa hiyo vijana tujiepuke, lakini pia tusimsahau Mungu wetu. Sisi Afrika Mungu bado anatupenda sana. Tukirudi katika maandiko matakatifu anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini pia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tumrudie Mungu wetu kama taifa, tumrudie Mungu wetu kama vijana, ili Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na adha hii. Lakini pia kingine ni waombe. Tumekuwa kuna asasi nyingi zimekuwa zikipaza sauti kupinga mapenzi ya jinsia moja. Na mimi naungana nao na viongozi na asasi nyingine mbalimbali ambazo tayari zimeshasema kukemea kabisa hii Sodoma na Gomora. Hatutaki katika taifa letu na Afrika yetu, hatutaki hili jambo. Kama lipo huko basi liishie huko huko. Hii Tanzania ni nchi nzuri, na utamaduni mzuri. Kwa hiyo mapenzi ya jinsia moja aisee tuyapinge, tusimame kabisa, tusiunge mkono hiyo Sodoma na Gomora.
Afya ya uzazi inamhitaji mwanasheria, afya ya uzazi inamhitaji mfanyabiashara, afya ya uzazi inahitaji viongozi wa dini, inahitaji wazazi na watu wengi ambao hatuwezi kuwataja katika jamii. Kwa hiyo kumbe, kwa umri ulionao, katika taaluma ulionayo, we ni mlezi. Kwa kumbe tunaweza tusiwe na wazazi wote, lakini tukawa na walezi wote. Kila mtu ni mlezi wa mwingine. Na tunaona kwamba changamoto kubwa ambayo wengi wamekuwa wakizungumzia ni masuala ya mapenzi ya jinsia moja, ambapo watu wamekuwa kabisa wako wazi kwamba hayahitajiki na ni kinyume na maadili yetu wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia tumezungumzia kwa kiasi kikubwa matumizi ya holela ya hizi dawa za kuzuia mimba kwa wasichana na maambukizi pia ya virusi vya ukimwi. Lakini call kwa wanasheria, si tu kwenye majukwaa kama haya. Zuhura hapa, mratibu wa chanjo, anaweza akawa ana kikao chake na wasichana au na wanawake. Kumbe basi, kumbe usifanye mwenyewe, mwanasheria naye aje atoe elimu ya sheria. Viki pale DAK, mambo ya ukimwi. Kumbe basi kuna mambo mengi ya kisheria pia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanapaswa kuyafahamu. Hivyo hivyo watu wa mazingira. Kwa hiyo basi, kama kuna uwezekano, kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa jiji, tunahitaji technical work group.